Tasieku taa. Apa iyie naimakita lomon lang'ole likiimakita. Mee nejia? Tabai naa dii enaa olee basi.
Basi basi, asante sana. Mimi naitwa Jackson Lentoi. Nimetoka Narok South. Na tukawaona viongozi wetu hapa ODM, tunashukuru sana. Asanteni sana kwa kukuja hapa. Jambo langu la kwanza, mimi nimetoka Narok South. Narok South tunaishi na wanyama wa pori na tunaishi na ng'ombe. Na pale ng'ombe zetu zinauawa kila siku na wanyama, na watu wanauawa na wanyama, watu wanauawa na ndovu, ng'ombe inakuliwa na simba na hakuna mtu anashughulikia sisi. Simba ikipata shida ama ndovu, serikali inakuja hapo in the next 5 minutes.
Entooshoki nkaik.
5 minutes. Na ng'ombe yangu ikikuliwa na simba ama mtu wetu akiuawa na ndovu ama mnyama yoyote, it will take the government forever kufika pale. Na hata wakifika unakosa usaidizi. Unaambiwa jaza file pale, enda kwa KWS headquarter, enda kwa wapi, enda kwa wapi, mpaka hata watoto wako wanakuja kufuata ile pesa yako kama wewe umekufa. Tunaomba hivi, if you can regulate laws, ile inakuwa equal to everybody, hata kama Wamasai wakiwa wachache, lakini mkiweka sheria mzuri, mkiweka laws mzuri, policies mzuri, inakuwa inanichunga hata kama mimi niko jamii ndogo. Kwa sababu sisi tumekuwa kwa ODM, sisi Wamasai tumekuwa kwa ODM kwa sababu tulikuwa tunaamini muongozo wa baba. Not that we like this color, hapana, lakini baba alikuwa mkweli ya Wamasai, the marginalized community. Tulikuwa tunafikiria baba angechukua kiti tungekuwa sawa na other communities. Lakini sasa tunajiuliza, now that baba hayuko, are we safe? Are we safe in your hands? Will you guarantee that mtatuhakikishia tuko sawa mkononi mwenu? Sasa tuko hapa kukuambia, mkienda kukutana na serikali zingine, because I mean, tunataka kuamini baada ya hii mkutano matakwa ya Wamasai itakuwa yako, itakuwa ya Wanga, itakuwa ya wana ODM wote hapa, mtaenda kwa pamoja mtushughulikie. Hatutaki tuna, I think you are here ndio muende msaidie, because we only have huyu mwanaume. Na huyu ni mwanaume vizuri. Huyu ni mwanaume tunapenda sana. Hata kuna mzee alisema, na nitaka niseme tu hiyo kabla sijasahau, mkienda kupangana, kama mtashikana na UDA, kama watakuwa jemi na nyinyi, Ledama asiwekewe mtu mwingine. Kwa sababu sini candidate wa ODM, basi UDA wasiweke candidate hapa kama watakuwa wanawajali. Langu la pili, mimi nimetoka Narok South vile nimewaambia. Hakuna lami kutoka Ewaso Ng'iro mpaka uende boda huko huko mpaka Tanzania. Tunaomba barabara kutoka Ewaso Ng'iro ya kwenda kupitia na mpaka Narosura na yendi usunguke Loita, tunaomba tuwekewe lami.
Entooshoki taa enkaik orpayian.
Tunajua hamna pesa ya kuweka, lakini mkienda kuandika mkataba vitu kama hiyo, kama hatuwezi fanyiwa, why should we go for a coalition with them? Why? Mbona tuende coalition nao kama hawezi kutusaidia? Hiyo barabara tuwekee, na hiyo barabara kuna mto mbili ambayo ni mbaya. Juzi nimeona, nimesoma pahali rais amepewa, kuna bridge inaitwa Bailey Bridge kama ile ya jeshi. Kama mnaweza kutusaidia muwekee la bariata moja, hiyo barabara kwenda Loita kuna pahali mbili ambayo huwezi pita hata saa hii. Hata shetani akiambiwa apite, hata vile naonanga inasemekana shetani inaenda ndani ya maji haiwezi. Langu la mwisho, kwa sababu naona mheshimiwa amenikaribia, ni jobs opportunities.
Uko na dakika moja.
Job opportunities. Kama vile kila mtu amesema watoto wetu wanahitaji kazi. La mwisho kabisa, produce ya vifaa zetu. Vile nimewaambia sisi ni wafugaji wa ng'ombe. Tuko na ng'ombe na ng'ombe inatoa maziwa na nyama. Na Narok na Kajiado hatuna industry yoyote ya maziwa na nyama.
Entooshoki nkaik.
Tunawaomba, tunataka value addition for our produce. Ikuwe ng'ombe yetu saa hizi Mara ninauza ng'ombe Maasai Mara, inaenda Dagoretti, inaenda inakuwa process, inawekwa value addition, inarudishiwa mara kama 1 kg inakuwa 3000 na mimi nauza 800.
Entooshoki oltung'ani nkaik. Basi.
Na maziwa ya ng'ombe yangu kwa ground nauza 30 bob. Ikienda kwa kampuni ikakuwa process ninauziwa 100 and so.
ama 300 ikikuwa yogurt. Tunaomba mtutengenezee industries for value addition for our produce.
Uko na sekunde 10.
Asanteni sana.
Asante sana. Sasa kutoka Narok South tunaenda the biggest urban center, Narok North. Na Narok North tutamuita kijana Redwa na Arnel Arngani. Ole Seret, karibu Seret. Asante. Pigieni Ole Seret makofi.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Alex Seret, nimetoka Narok North. Na mimi ningependa kusema haya katika jamii ya watu wa Narok North. Sisi ni watu very reproductive kwa mambo sana ya ukulima na hata zaidi kwa mambo ya hasa mambo ya ngano. Sisi ni wakulima wakubwa sana wa ngano na viazi. Sisi tungependa kusema tukiwa wana ODM. Mimi karibu niseekee ODM. Mimi ningependa kuambia dada yangu Gladys Wanga na ndugu yangu Junet, nafikiri ulikuja sehemu inaitwa Oljoro mkiwa na baba. Nakwambia ya kwamba uliona hata ulitaka kulala huko, lakini hatukukupea nafasi juu ya wakati. Ningependa kusema Narok County inataka factory ya ngano. Sisi ngano yetu inabebwa kwa magunia, inapelekwa kwa sehemu zingine, tunapeleka Molo, sijui Tanzania, sijui Uganda. Kwa nini sisi tusiuze ngano yetu kwa makilo? Mimi ningependa kukuomba, ukienda pale ukae na rais wetu, mwambie ya kwamba watu wa Narok bila factory onge onge wacha, hakuna kura yetu. Kuna langu lingine, vijana wa Narok youth, hakika ukiwaangalia wakitembea Narok, wamesoma, kuna university, kose zao zimekuwa kama bure tu. Wamasai wamekuwa marginalized, hasa youth. Youth hawatambuliki, na tunasikia kuna youth wanapewa kazi ya jeshi, Narok hakuna, ni zi. Mimi ningependa kukuomba vijana wetu wapewe kazi. Wasipopewa vijana tusiende kwa kikundi kinacho kutudanganya sisi, hatuendi hapo. Lingine, sisi watu wa Narok pia tunafanya biashara sana ya kufuga ng'ombe. Kwa nini Narok isiweko meat commission? Sisi tuuze nyama zetu kwa makilo na nini?
Ndio Shengaik.
Kwa nini? President wameenda sasa wanne na huyu ni watano. Sisi tunabaki tu kama watoto yatima. Baba alingetusaidia sana. Wakati baba alituacha tulilia sana. Lakini kwa sababu baba ni wewe sasa Junet na Gladys Wanga, mkituangalia na macho moja, fungua macho kabisa ujue Narok ni yenu. Jambo lingine langu ningependa kusema hivi. Narok, barabara zetu, ukiangalia hii barabara ya kutoka Narok Bomet kwenda mpaka ndio inalisha mpaka Kisumu mahali Gladys Wanga ametoka. Wewe unaona barabara yetu ni kama njia ya panya. Kwa nini yetu isikuwe expand, ipanuliwe, iwe super highway na ndio ina serve community zote za nchi? Kwa nini isipanuliwe yetu? Na ndio inaleta matunda inatoka huko sijui upande huu wa Kisii, mandizi na nini, barabara yetu iwe pana sana. Lingine langu, kwa sababu naona mheshimiwa ameniangalia na jicho la kuniambia muda unanipa kisogo.
Uko na dakika 2, harakisha.
Nashukuru. Lingine naona kama Narok North, ukiangalia barabara zetu, ukiambiwa zai mheshimiwa Junet siku ile ulikuja na ndege Oljoro, kama tungetembea leo, mimi nimekuja saa 10 Narok, nimekuja nikisukuma gari. Jamani, nitaishi kwa ODM nikisukuma magari kweli? Mimi siwezi, mimi siwezi. Mtu wa Narok lazima niwekewe barabara safi na niwe msafi vile Ledama ako msafi kwa ODM.
Ndio Shengaik. Very good.
Jambo lingine ningependa kuangalia, ukiona wamama, nikiona mheshimiwa pale amekaa mrembo sana na vifaa vya Kimasai. Wamama wetu wamekuwa marginalized, wamama wa Masai. Wamama wa Masai wamekaa tu, sijui wameona kama wanasema ati Masai ni mjinga. Mbona mnakuja kutafuta kura ya wajinga? Sisi sio wajinga, sisi ni werevu. Wamama wa Masai wanatakiwa pia kutengenezewa factory ya shanga, wauze vifaa zao huko kwa factory yao, wapatiwe pia hiyo jukumu, waingie ndani ya wamama. Sijaona mama nominated, ni wachache sana, hakuna. Wanapewa kiti dhaifu dhaifu tu, na pale nyumbani mama ndiye ananijali mimi, singekuwa hapa kama si mama. Kwa hivyo wamama wetu wajaliwe na wapewe nguvu zaidi. La mwisho mimi nasema hivi, kuna pia wasichana wetu. Ukiangalia chama ikigawa hata nini, wakigawa vikao za wasichana nini, wakipewa mamlaka, wasichana wa Narok hawaonekani, wamefichwa sana. Wameambiwa ati wapeane waolewe. Mbona asikuwe kama Gladys Wanga msichana wa Narok?
Mbona wewe umetambulika kwa ODM? Ni kwa sababu wewe ulikuwa msichana mrembo na ulijirembesha kwa chama cha ODM. Hata wetu warembeshwe. Mimi ningependa kusema hayo.
Asante sana.
Basi ningesema yangu ndio huyu kingpin wangu. Ledama ndio mimi ndio Ledama. Mumshikilie asipate shida. Baba alimshikilia, kama si baba hatungekuwa naye. Asante sana mheshimiwa.
Ashe oleng. Asante sana. Sasa waheshimiwa, ndugu yetu kutoka Narok North amezungumza. Nyinyi tumekuja kutoka Narok Town. Ile traffic ambayo imeingia Narok Town, there is a lot of creeping urbanization. Lakini bado tuko na nini? Dilapidated road. Ile kitu ambayo amesema lazima tu prioritize, tuweke bypass Narok Town ndio iweze kuzunguka iende mpaka pande ile inaenda, si ndio? Now tunakwenda katika mbuga letu la pori, tunakwenda Narok West, ambaye ningependa kumuita